بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، الحقوق والواجبات الزوجية، haki na mambo ya wajibu ya kindoa. Anasema fadilatu Sheikh Ibrahim ibn Abdullah Al-Mazru'i: أيضا من المحاذير عند طاعة الزوج, katika mambo ya kutahadhari wakati wa kumtii mume, an tahdhara almar'atu min sawmi nafila biduni idhni zawjiha, atahadhari mwanamke kufunga sunna pasi na idhni ya mumewe. Mwanamke wa Kiislamu aliyeolewa haruhusiwi kuifunga sunna yoyote bila ya kutaka ruhusa kwa mumewe. La yajuzu lilmar'ati an tasuma tatawwuan wa zawjuha hadirun illa biidhnihi, haifai kwa mwanamke kufunga funga ya sunna na mumewe akawa yupo katika nyumba yake isipokuwa kwa idhni yake. Hakadha qala sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo alivyosema Mtume wa Allah: la yahillu lilmar'ati an tasuma wa zawjuha shahidun, haifai na si halali kwa mwanamke kufunga na mumewe yupo, illa biidhnihi, yupo kwa maana hajasafiri siku ile, yupo kwako, ikawa wewe unaifunga hali ya kuwa hujamtaka ruhusa yeye, haya ni katika makosa. Anapotaka kuja kustarehe na wewe, anapotaka jambo na wewe, unaambia mimi nimefunga. La, umuombe ruhusa kabla ya hapo. Ama siyamu alfaradh, ama funga ya faradhi ya Ramadhani na ya lazima analipa. Fa idha kana alwaqtu dayiq liqada'i almar'a ma fataha min shahr Ramadhan li'udhrin, itakapokuwa wakati ushakuwa finyo kwa kulipa mwanamke kilichompita katika mwezi wa Ramadhani kwa udhuru, walam yabqa min Sha'ban illa alqalil, na hapajabakia katika Sha'ban isipokuwa siku chache, fa innaha tasumu wujuban walau mana'aha zawjuha, hapatafunga katika hali ya wajibu. Ama kipindi kama hichi ni vyema yani katika kule kuishi kwa wema ukamwambia mimi nafunga, au yeye akawa anajua utaratibu wako, ukishamaliza Ramadhani sita unafunga kabisa, halafu unafunga sita. Lakini siku nyingine hata kama funga ya wajib, funga ya wajib mwanamume haruhusiwi kumzuia mwanamke, isipokuwa ni vyema ukampa taarifa. Ama ikiwa zimebakia siku chache, hapo lazima afunge mwanamke. Kwa hiyo katika haki ya mume ni kutakwa ruhusa na mkewe anapotaka kuitekeleza ibada ya sunna, na hapa imekusudiwa ibada ya funga. Aidha min almahadhir inda ta'ati zawji an tahdhara almar'atu an tanza'a thiyabaha fi ghairi baiti zawjiha. Vile vile katika mambo ya kutahadhari wakati wa kumtii mume, atahadhari mwanamke kuvua nguo zake kwenye nyumba isiyokuwa ya mumewe. Hatakikani mwanamke kuvua nguo nyumba isiyokuwa ya mumewe. Hadha la yajuz, hili jambo halifai. An takhlaa thiyabaha fi ghairi baiti zawjiha, kuvua nguo zake katika nyumba isiyokuwa ya mumewe, au ahliha, au watu wake, au maharimiha, au maharimi zake, sio kwao wala sio kwa kaka yake ambaye hafai kumuoa, wala sio kwa babake mdogo. Litakashufi fi baiti ghairi amin, kwa kule kujiweka wazi kuvua nguo katika sehemu ya nyumba ambayo hakuna amana, hakuna uaminifu. Kalhamamati, mfano kama vyoo vilivyokuwa vimewekwa mbali sehemu mbalimbali, waqaati alhafalati, na pia katika makumbi, makumbi hizi ambazo leo watu wanazitumia. Kuna ukumbi fulani watu wanaenda kwenye mabirthday, sijui kwenye mastarehe yao, au katika pengine kuna harusi. Qaati alhafalati, zile kumbi zile za mijumuiko. Wasalunati, na saluni atajmil za kujiremba wanawake, akifika kule akawa anavua nguo zake anajiweka wazi, wanahwiha. Atakashufu yu'arridhu almar'ata lituhma walfitna, kule kujiweka wazi mwanamke kuvua nguo zake kunamuingiza mwanamke katika tuhma na katika fitna, khasatan ma'a ma yajri fi zamanina, hasa hasa kwa yale yenye kupita katika zama zetu, min istimali alati taswir, katika kule kutumika vyombo hivi vya kupiga picha, fi qaati al-afrahi, katika kumbi zile za nini, za harusi, za furaha. Kuna watu wako na picha wanazipiga, we hujui. Mwanamke anafika mle, anajiachia, anakata mauno, mke wa mtu, huku watu wako nje wanaja kuona, wanaja kupewa, wanawake wamejipura. Haya ndio yenye kufanyika. Mwanamke mwingine akasema mimi naenda katika sehemu za wanawake watupu, sawa, lakini kuna watu wanachukua kamera, na saa nyingine unaweza kukuta kuna mwanamume anapiga picha hata kama kuna wanawake, lakini sisi tunafika, hawa wana jamaa zao, wana ndugu zao, wana watoto wao, simu zinaonekana na mfano wa hayo. Wamakin alistiraha, na sehemu za kupumzika, wa ghairiha, na mengineyo katika maeneo ma yultaqatu min as-suwari wa min madahiri alfitna, ambayo panachukuliwa ndani yake picha na katika maonekano mwa sehemu za fitna. Wa thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, na imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ayyuma imra'atin, mwanamke yoyote, naz'at thiyabaha fi ghairi baitiha, atakayevua nguo zake nyumbani kusiokuwa kwake, katika nyumba isiyokuwa yake, kharaqa Allahu anha sitrahu, Allah anaitoboa stara yake, inavunjika kabisa, anadhirika, watu watamuona, watu watamjua. Waqala sallallahu alayhi wasallam, ma min imra'atin takhla'u thiyabaha fi ghairi baitiha, hakuna mwanamke yoyote anayevua nguo zake nje ya nyumba yake, illa hatakat ma bainaha wa baina Allah, isipokuwa kinavunjika kilichopo baina yake na baina ya Allah. Qala al-Munawi rahimahullah, wada'at thiyabaha, anasema al-Munawi Allah amrehim, amevua nguo zake fi ghairi baiti zawjiha, katika nyumba isiyokuwa mumewe. Nini maana maneno haya? Kinayatun an takashufiha lil ajanib, ni maelezo yenye kuzungumza kwa maana ya kujiweka wazi mwanamke huyu kwa watu ambao wanafaa kumuoa, wa adami tasatturiha minhum, na kutojistiri yeye kwa hao watu. Fakad hatakat sitrataha ma bainaha wa ma baina Allah, atakuwa kishaivunja stara yake iliyopo baina yake na baina ya Allah. Liannahu ta'ala anzala libasan liyuwarina bihi sawatihinna, kwa kuwa Allah ameteremsha mavazi ili wapate kujihifadhi kwayo hao wanawake tupu zao. Wa huwa libasu taqwa, na ni vazi la uchaji. Wa idha lam tattaqina Allah wa kashafna sawatihinna hatakna sitratahunna, watapokuwa hawamchi Allah na wakawa wanaeka wazi nyuchi zao, watakuwa wamevunja stara zao, bainahunna wa baina Allah, stara iliyopo baina yao na baina ya Allah. Wa kama hatakat nafsaha walam tasun nafsaha wa khanat zawjaha, na kama vile ambavyo mwanamke ameikashifu nafsi yake wala hakujihifadhi kwa nafsi hiyo na akamkhini mume wake, yahtiku Allahu satratah, Allah ataondosha stara yake. Waljazau min jinsi al-amal, na malipo siku zote kwa mujibu wa tendo lilofanyika. Intaha kalamuhu rahimahullah. Faqad tatakashafu almar'a, qad tatakashafu almar'atu fi ghairi baitin amin, wa yahsulu an takuna ma'aha imra'atun su tasifu lima ra'at fiha min husniha, huenda mwanamke akavua nguo zake katika nyumba ambayo sio ya uaminifu, kaingia katika nyumba akamwona yule mtu ajiamini kwake, akajiachia, akajimaliza. Pakatokea kwa mwanamke huyu ambaye yuko naye ni mwanamke muovu, mwanamke mbaya, akaja akamuelezea, tasifu lima ra'at fiha min husniha, akaja kuelezea vile anavyomuona katika uzuri wake. Kumbe ukimuona vile na shungi lake na nikabu yake, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, mashallah. Na anaweza akayazungumza haya kwa mwanamme, akayazungumza haya kwa mwanamme, mwanamme shetani akamwingia, akaanza kumfuatilia na kumuondokea imani nafsi yake kwa mwanamke huyu ambaye amesifiwa. Dhalika aidan min almahadhir wa yajurru dhalika lilithmi, na hilo hupelekea huvuta katika uovu, katika dhambi. Dhalika aidan min almahadhir, ile pia katika mambo ya kutahadhari. La budda an tahdharaha almar'atu inda ta'atiha li zawjiha, la hakuna budi atahadhari jambo hilo mwanamke wakati wa kumtii mumewe. Kwa hiyo haya ni katika mambo ya msingi, ndugu zangu, hasatan wanawake, kuweni makini na mjichunge na mjihifadhi. Mambo haya ya wanawake kujiachia katika mitandao, wengine wakaika nyuso zao mitandaoni, wengine status zao, profaili zao, ikawa mwanamke kajipura, kajishebedua, kajishakanua, Kisha akajiweka anajitangaza, utakufa yatabakia hayo madubwana katika jamii, watu wanayatizama, na wewe upo katika kaburi. Haya si mambo ya kujiweka hadhi mwanamke, haya mambo ya kuhusu wewe. Ya nini wewe mwanamke wa Kiislamu kujiweka wazi kila mtu akuone? Wewe sio mumeo tu, jipambe kwa mume wako, jihifadhi kwa mume wako, lakini kila mtu anakuona, anakujua. Watu haya mambo ya wasanii wanaojiita wao wahuni, watu waovu, wazinzi. Ama wewe Muislamu, mtu mwenye dini yako, achana haya mambo, hayana nafasi kwako wewe. Kwa hiyo lazima mtu ajichunge na ajihifadhi. Nasallallahu as-salamata wal afia, wallahu a'lam.